Habari jamaa na marafiki, tukiwa katika ukurasa wetu na kuendelea kupata habari kamili kama leo tunavyoleta masomo mazuri. Naam, right. Leo nawaletea vitu vizuri ambavyo Dr. Sharifu ameweza kuvileta hapa. Amewaletea mgomba ambao ni mti wa mgomba. Mti wa mgomba una kazi nyingi, una matumizi mengi, una masuala mengi mbalimbali. Lakini pia leo amependa kuwaletea masomo ambao utakaoweza kujifunza na atakaoweza kukusaidia kama una tatizo lolote linakusumbua la kiafya. Dr. Sharifu amekuletea dawa moja la mti wa mgomba, lakini tawi hili ameleta dawa moja nzuri sana ambayo leo anazungumzia mti wa mgomba. Mti wa mgomba una masuala mengi, una kazi nyingi, una mambo mengi. Pia leo ametaka kukuelimisha na kuweza kujua kwamba mgomba unaweza ukautumiaje kujitibu na kukusaidia katika matatizo yako yanayokusumbua, yanayokuhangaisha. Leo ameleta mti wa mgomba. Mti wa mgomba tuanzie kwanza mgomba wenyewe. Tunaanza na tawi la mgomba. Ukikuta mti wa mgomba umeinama chini ambao kuna tawi lake, basi tawi lile ambalo umeangalia limeinama mwelekeo lakini limekauka, basi lichume tawi hilo, utaweza kulitumia kwa ajili ya kumvuta mtu aliyokwenda mbali. Kama ni mtu ndugu yako amekimbia ameenda mbali, basi ukichukua hilo tawi na ukachanganya na dawa ambazo ametuletea, dawa ya taligola na ukachanganya na dawa ya kansela na ukachagua dawa ya kalilalila, basi kama mtu ameenda mbali na ukachanganya na mkubichingero, basi dawa hizo zikawa kitu kimoja, pia ukachanganya na asali. Kisha changanya vitu hivyo, basi utatafuta vitu hivyo vizuri na utatafuta kigai kile cha chungu, basi utazichoma siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi na siku ya Jumatano. Pia huyo mtu kama yuko mbali, basi ataanza kujipanga kurudi nyumbani. Pia tena mti huu ametuletea ambao ni mti wa mgomba. Matumizi yake anakueleza kwamba unaweza ukachukua ile mizizi yake ya chini. Kama wewe ni yule mwanamke unalia tatizo la tumbo, unalia tumbo linakusumbua, au siku zako za hedhi zinabadilika, zimekuwa haziendi katika mpangilio mzuri, basi kinachotakiwa wewe kufanya ni kuchukua ule mti wa mgomba ambao ni kale kadogo. Usichukue lile likubwa, basi chukua kale katoto kake kale kadogo ambako ni kamgomba kale kadogo. Basi ukishachukua kale kamgomba kadogo, kinachotakiwa kufanya wewe ni kukatakata vyote vidogo vidogo na kisu. Ukishakata vidogo, basi utachukua jagi kidogo. Ukishachukua jagi kidogo, inatakiwa uweke hiyo madawa uliyokata. Basi utaingiza katika glasi yako vizuri au kwenye jagi lako vizuri. Baada ya hapo utaweka maji humo na itakaa masaa 12. Kama umetengeneza dawa hii, bora utengeneze asubuhi, basi ikifika saa 12 jioni, basi utaanza kuitumia. Dawa hii utaitumiaje? Basi utakuwa unachukua glasi yako moja, utakuwa unatumia kunywa asubuhi na jioni, basi utatumia ndani ya siku 5. Tatizo lako ambalo lilikuwa na kusumbua au unasikia tumbo linawaka moto, linakuchoma, basi hilo tatizo litaisha na hali yako itarudi vizuri. Hapo utakuwa umejitibu tatizo la hedhi na tatizo ambalo linasumbua wanawake, basi litakuwa limekuondoka. Pia mgomba huo anaweza kukufundishia, anakueleza tena Dr. Sharifu kwamba unaweza ukautumia kwenye masuala mengi. Pia mgomba unaweza ukatumia kwa ajili yule mgomba ule wa ndizi ambao unakuta una katoto, basi unakuta kapo kama kekundu kekundu. Basi kama unasumbuliwa na tatizo la macho yanakusumbua, basi chukua ule utovu wake, basi weka kwenye jicho lako na tumia ndani ya siku 5, basi tatizo la macho yako yanakusumbua yatakuwa yameisha na hali yako itarudi vizuri. Hiyo ni mti wa mgomba. Pia una matumizi mengi. Kama utachukua ndizi ya mgomba ambayo ni mbivu, basi itaweza kukusaidia yule mwenye matatizo ya tumbo ambao ni vidonda vya tumbo. Utakapotengeneza, kisha chukua ndizi yako hata kama ni mbili au moja, utachukua mkaa wa moto, utaingiza kwenye moto, utaichoma ndizi yako hiyo. Ukishamaliza kuichoma, basi itaungua. Ikishaungua, utakachokifanya imekuwa mkaa, basi utachukua mkaa huo ambao imeungua imekuwa, basi utatwanga. Kisha twanga ukamaliza, utakachokifanya wewe ni dawa imekuwa tayari, basi tafuta maziwa freshi. Kishapata maziwa freshi, basi utakuwa unachanganya glasi moja ya maziwa pamoja na dawa yako.
Basi utakuwa unatumia kunywa asubuhi na jioni. Ndani ya siku 5 tatizo lako la vidonda vya tumbo litakuwa limeisha. Hiyo ndiyo dawa kiboko ya vidonda vya tumbo. Usihangaike wala kuteseka, basi tumia dawa hiyo ili Mwenyezi Mungu akusaidie. Huo ni mti wa mgomba, una mambo mengi na wachawi wanautumia. Wanaotumia kubadilishia mtu au kumchukua mtu msukule. Pia una elimu ndefu na una matumizi mengi kwa maswala hayo. Basi au ni machache amewaletea ili muweze kujifundisha na muweze kuyajua na muweze ya kuwasaidia. Basi ishara hatakuwa na mengi, leo amewaletea huduma hiyo ili mfikishie mwenzako. Au mnaweza mkasheri kupitia ukurasa wake na watu wengi wakapata habari hizo. Ili muendelee kujifunza mambo mengi, basi wewe endelea kusubscribe. Kisha subscribe hapo, basi utakuwa unapata habari mpya ambazo zinatoka kwa dokta wetu ambaye ni Dr. Sharifu. Unaweza ukampigia katika namba zake za simu ambazo ni 07 45 38 29, 0745 38 28 90. Hizo ndio namba za Dr. Sharifu ambazo unaweza ukamkoli. Basi unaweza ukaandika alama ya kujumlisha au ukaandika 255. Ukaweza ukaandika 7 45 38 28 90. Hizo ndio namba zake za WhatsApp, unaweza ukampata pale. Ana grupu lingine linaitwa Tibakari. Hiyo ndio namba za Dr. Sharifu. Pia unaweza ukampata Dr. Sharifu katika ukurasa wake wa Dr. Sharifu ambao ni Tiba Asili, ambao utaupata katika Facebook. Ukiandika hivyo basi utakuwa umejiunga naye. Pia anatoa huduma nyingi na anashughulikia masuala mengi, na anatoa masuala majini na masuala ya vitu vibaya mwilini. Pia anatengeneza miji ambayo inavurugwa na watu wabaya. Pia ana dawa za kukamata wachawi. Pia ana dawa za mvuto za kupendwa kazini, kuheshimiwa kwenye kazi zako, kwenye shughuli zako. Anayo ni mengi, ana mambo mengi sana Dr. Sharifu. Amependa kukuletea habari hizo ili kama una shida uweze kupata tatizo lako kusuluhishwa. Hatuko hapa kutapeli wala kudanganya watu, tunachoongea ni kweli. Hayo ndiyo maneno ya Dr. Sharifu, na yeye anawaombea heri na baraka muweze kujitibu na kuendelea vizuri. Basi unaweza kupata huduma hizo na waombea heri na baraka. Basi ishara, Mungu awe nasi pamoja. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqim sirata allazina an'amta alaihim. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutujalia sisi wote kuwa wazima wa afya. Pia napenda kumshukuru kwa rehema zake na baraka zake ambazo ameweza kutupa na kuweza kutupa afya ili tuweze kujifunza masomo ya leo ambayo tunayapata katika kupitia YouTube na katika mtandao wetu. Unaweza kupata masomo haya mengi au vipindi vinavyotoka hapa ukiwa una subscribe, ili uweze kupata nafasi nzuri. Subscribe au piga kengele hapo chini na utaweza kupata habari nyingi kupitia ukurasa wa Dr. Sharifu Sharifu ambao unaweza kumpata katika namba zake za simu 0745 38 28 90, 0745 38 28 90, au unaweza ukapiga plus ukaandika 255745 38 28 90. Unaweza ukamkori anytime wherever you are. Narudia tena, andika namba plus 255745 38 28 90. Unaweza ukamkori kwa namba zake hizo na ukaweza kupata huduma yote iweze kukufikia popote pale ulipo. Kama una matatizo yoyote yanakusumbua, lakini dawa hiyo ambayo tumekuwekea mbele yetu ni dawa moja ya bahati inaitwa Rugobi. Dawa hii unaichukua unaweka katika kopo lolote lile, alafu unatoboa matundu madogo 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 kama matundu matatu, kisha ingiza dawa hiyo. Utaingiza dawa za samba ambazo utakuwa umechanganya. Dawa hizo zinatakiwa ziwe dawa ya ntinginya, kalilalila, kasela na mwati, na dawa moja inaitwa mkobishingelo unaweza ukaweka pamoja. Pia unaweza ukaita dawa inaitwa mpapatiko au dawa mwenda, na vitu hivyo ukaviingiza katika ndani ya hilo kopo, na ukachukua na asali wa nyuki wadogo wasiong'ata na ukaweza kuweka katika hiyo dawa pamoja na hiyo kitu. Alafu baada ya kuwa umeweka vitu hivi, utachukua na udi utaweka humo, na ubani maka utaweka humo, Na vitu hivi utakuwa umetengeneza pamoja na manuizi yako ya kwa ajili ya kuita wateja ili waweze kuja kununua vitu vyako utakavyokuwa unauza, iwe ni hotelini, iwe ni baani, iwe ni gesti, iwe popote pale utakapokuwa umeweka, iwe buchari au iwe sehemu yoyote utakapokuwa umeweka kwenye bucha au kwenye mifugo, sehemu yoyote ya biashara yoyote unayoifanya, na itaweza kuita wateja haraka mno na wataweza kuja kununua vitu vyako haraka mno. Na utakapohitaji dawa nyingine yoyote ya biashara, zipo nyingi na za kutumia na kuweza kuleta mafanikio mazuri. Tunatoa dawa mbalimbali za biashara, za mvuto, za kupendwa, za kuheshimika, za baraka na za kuogopwa na watu wabaya, wachawi, ushirikina, na waweze kuogopwa na watu wa kila aina, au uweze kuheshimika na watu kila aina, makabila popote, na dawa mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia. Na pia tunatibu magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kisonono, kaswende, typhoid, amoeba, ugonjwa wa moyo na figo na magonjwa yote yanayosumbua binadamu na magonjwa ya kichawi na masuala ya mizimu na kurekebisha mizimu na kukaa vizuri na kuweza kuleta mwanga mzuri. Na kama unasumbuliwa na mizimu, wasiliana na sisi. Kama unasumbuliwa na majini, tuwasiliane na sisi. Au kama unasumbuliwa na kifafa, wasiliana na sisi. Kama ni kichaa, umekuwa mwendo wazimu, haujielewi, mtu kachanganyikiwa kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, hajielewi wala hajitambui, nusra ipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na anapona vizuri na anarudi katika hali yake vizuri. Na unaweza ukatupata kwa namba zetu tulizokutajia hapo mbele, na unaweza ukatupigia na ukapata msaada zaidi, au kama kuna dawa utakuwa unahitaji, unaweza ukatukoli katika namba hiyo popote pale ulipo, iwe ukiwa Kenya, Uganda, Malawi, Tanzania na nchi zingine za Ulaya, Afrika Kusini, na wateja wote mnapatikana katika mikoa mbalimbali na nchi ya Tanzania, na popote pale ulipo unaweza ukatukoli katika namba hizo na ukapata msaada mzuri. Unaweza ukamkoli Dr. Sharifu na ukazungumza naye moja kwa moja kupitia namba zake na ukaweza kupata msaada maarufu ambao utakufikia. Sisi tunakutakia kila la heri na siku njema inshallah.